Wanatuuliza ajenda yetu ni nini? Mheshimiwa Ruto, sikia leo kutoka hapa Shinyalu, ajenda yetu ni kurudisha demokrasia katika taifa hili letu la Kenya. Tunataka Shinyalu oye! Tunataka mkuwe huru kuzungumza, si ati ukiandika kitu kwa Facebook kama Twitter unatumiwa masubaru. Tunataka wakijenga masoko tukue hai kutumia hizo soko, sio wanatuma polisi kutoka Nairobi kuchukua vijana kama kina Albert Ojwang kwenda kuwanyongea ndani ya sel. Hiyo mambo tumesema ikome kabisa. Tumesema tunataka kurudi kwa utawala wa kisheria, sio utawala wa mambo ni matatu ile William Ruto anatupeleka. Sasa mimi nataka niulize watu wa Shinyalu, watu wa Shinyalu, nyinyi ni wazazi. Kama wewe ni mzazi, inua mkono juu, inua mkono juu.
Ruto anaenda nyumbani, watu wetu. Sisi tumepiga hesabu kule mlimani, Riggy G ameshikilia kule Ukambani, Kalonzo ameshikilia kule kwa Wakisii, Matiang'i ameshikilia pande hii Rift Valley, sisi tumeshikilia, si ndio? Western Sifuna ameshikilia. Ningependa mniambie formula ya Ruto iko wapi? Anaenda endi? Anaenda endi? Yule inzi mjinga ndiye anafuata ng'ombe wakati inazikwa, si ndio? Waluhya tumeamua, tujaamua. Wakati huu ni nafasi yetu. Jamii namba 2 kwa idadi ya watu, lazima tupewe nafasi ya kuongoza taifa la Kenya. Gen Z muko? Gen Z muko? Kati ya Oburu na Sifuna ni nani Gen Z? Ni nani Gen Z? Mutapiga kura? Mutapiga kura? Kuna wale ambao wanasema eti tutapiga kura alafu wataiba kura. Hawa jamaa waje niwapatie taarifa ya habari. Sisi wenyewe tutachunga kura, si ndio? Tunapiga kura na kuchunga kura, ama namna gani? Na kura yetu inahesabiwa kwa polling station. Mambo ya Bomas hatutaki. Tunamalizania wapi? Tunamalizania wapi? La mwisho,
Kwa hivyo William Ruto, sisi tunakuambia hatukuchukii, lakini kazi imekushinda. Wewe ulituambia wewe uko na PhD, ati yeye ni daktari wa miti na matawi. Mimi kama seneta wa Nairobi nataka kuwapea ripoti. William Ruto aliingia msitu wa Karura, anakata miti kiholela ajenge vitu yake mahoteli huko ndani. Akaingia msitu wa Ngong Forest Reserve, anataka kuweka ati aweke hoteli kule ndani. Ameingia Nairobi National Park, badala ya kuacha wanyama waishi pale, yeye anabomoa na kukata miti ati aweke parking lot hapo. Saa hii nasikia amekuja Kakamega, amekujia msitu yetu hapa, amekujia msitu yetu hapa. Inawezekanaje wewe ukuwe daktari wa matawi lakini wewe ndio mwenye kukata miti? Mimi Sifuna, mimi mnajua mimi ni wakili, si ndio? Mambo mingi itanishinda, lakini sheria haiwezi kunishinda.
William Ruto ametuonyesha madharau. Alikaa kwa meza moja na wazee wetu wawili, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Mudavadi, wakaandikishana mkataba kwamba akikuwa rais atapatia Waluhya kilomita 1000 ya barabara. Amewapatia. Akasema kwamba 30% ya serikali itakuwa watu Waluhya. Mumeingia na 30%. Sasa sisi tumesema hiyo kitu ambayo inaitwa ODM, tumesema taa, tumesema taa, tunashika barabara tunaenda mbele. Lakini vile Mheshimiwa Sifuna alisema, tuna mzee wetu hapa ambaye tunamheshimu, ambaye ni kama baba yetu. Wakati sisi Waluhya tunatabika matapiko, tunarudisha tena kwa mdomo. Sisi tulitabika ODM, lakini mzee Oparanya, wewe unakuja unatuambia ati sasa ile chama ambayo ilidhulumu Sifuna, ilidhulumu Osotsi, ati turudi huko. Mtarudi huko? Mtarudi huko?
Mheshimiwa Oparanya, mimi nakuheshimu, lakini wewe uko na akili mingi, huwezi ukadanganywa na mkora mwingine ambaye aliiba pesa za agent anaitwa Junet Mohamed. Ati sasa yeye anakuja kudanganya Oparanya ati yeye atakuwa deputy president. Akifika Nairobi, huyo mkora anaitwa Junet anasema deputy president atakuwa Joho. Akifika kule Ikulu anasema deputy president atakuwa Oburu. Waluhya sisi hatutaki deputy president, sisi tunataka raha, sisi tunataka raha. Ya pili.
Baluya oye! Mheshimiwa Oparanya, sikia vizuri sana. Hiyo pesa na mahelikopta yenye Ruto anakupatia ndio uchanganye watu wa Kakamega. Hiyo ndio pesa Ruto alinipatia nikakataa. Wewe unafanya kazi yenye mimi nimekataa. We have to stand with our people first before tuungane na Wakenya wengine. Pia watu wetu matibabu. William Ruto alituambia ya kwamba kwa sababu yeye ni rais analeta mfumo wa SHA, ati kama wewe ni mgonjwa unaingia pale kwa hospitali ya Shinyalu ama ya Kakamega unapata matibabu bure na unatoka bila kuitishwa hata shilingi. Nyinyi mnapata matibabu bure? Nyinyi mnapata matibabu bure? Sasa William Ruto anatuambia, ukimuuliza hii SHA inafanya ama haifanyi, anakuambia inafanya kwa sababu amesajili Wakenya wengi chini ya SHA. Tunamwambia William Ruto, SHA sio mahali ya kuandikisha watu. Tungetaka kujiandikisha tungeenda Huduma Center. SHA ilikuwa imalize mambo ya harambee ya kutoa watu wetu kwa hospitali. Kwa hivyo kama hajamaliza harambee hapa Shinyalu, ujue SHA imeanguka. Napiga huko kura ya Ruto. Sabatia